Tuko hapa na GB 68. GB, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Ah, mimi niko vizuri yani, niko poa kabisa yani.
Na kuona GB kubwa zaidi, tuende tukazungumze hila hapa. Kuna taarifa tayari ilitoka kuhusiana na Musa Pinpin Camara kuwa nje kwa wiki 8 hadi 10. Tegemezi sasa ni Yakubu Suleiman, ambapo hapo jana amezua gumzo, watu wengi wameanza kumsema kwa kile ambacho kimetokea. Ameruhusu magoli ambayo yameonekana kuwa ni magoli yake makosa binafsi. Dauti imeanza kuwa nyingi. Simba mtafanyaje ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuanzie kwanza hapo GB 68.
Mimi nadhani timu ya taifa hakuna Rushine De Reuck.
Timu ya taifa.
Hakuna Rushine De Reuck. Sawa, hakuna Karabu kule. Wala hakuna Wilson Nangu. Sumene, wala hakuna Mligo. Wala hakuna Kagoma. Wala hakuna Kamara Nabi. Si umeelewa? Simba itabakia kuwa Simba, timu ya taifa itabakia kuwa timu ya taifa. Alafu watu wengi hawajui historia ya mpira. Real Madrid na timu ya taifa ya Spain walikuwa magolikipa wawili. Kulikuwa na Casillas na Cesar. Si umeelewa eh? Golikipa namba 1 alikuwa Cesar. Si umeelewa? Golikipa namba 2 alikuwa Casillas. Aliumia Cesar, Casillas akachukua kipa namba 1 Real Madrid na timu ya taifa ya Spain. Si umeelewa?
Kwa hiyo kwa maana yako unataka kusema kwamba unataka umpe maua, umtetee kipa wako, au mimi ndo nimeingilia mada?
Nani? Sasa magoli ya juzi si magoli ya jana yale si nani nani?
Nani si nani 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 nani?
Nani kafungisha? Mwamnyeto.
Eti Mwamnyeto. Si kipa wenu ule.
Mwamnyeto.
Kipa wenu.
Msimsikilize mtu wa mashairi kutoka.
Tuendelee GB.
Umeelewa eh? Hapo hata magoli ya jana ukiangalia ni magoli ya kimpira. Mistake aliotoa ile alorudishiwa mpira, ule mpira asingeweza kuudaka kama angeinama yule mchezaji wa Kuwait alikuwa anamgonga kichwani. Sio, ndio maana akaamua ubutue. Katika kubutua, bahati mbaya ukamkuta adui, adui akaurudisha. Ni vitu vya kawaida sana kwenye nini? Kwenye mpira. Lakini ukiangalia magoli mengine ni makosa ya mabeki wetu wenyewe ndio walofanya nini, walosababisha tupoteze sawa kwa goli 4, lakini sio swala la kumzungumzia golikipa. Lakini hata hivyo Simba itabakia kuwa Simba na plani yake na format yake, na timu ya taifa itabakia kuwa timu ya taifa. Kule kuna Gamondi, huku kuna Dimitar Nikolaev Pantev. Au unajua hujui maana ya Dimitar ni nini?
Nikumbushe tu.
Dimitar Nikolaev Pantev maana yake ni kitu kinachotumia IQ kubwa. Sawa, sasa Gamondi anatumia IQ kubwa. Kwa Gamondi atabakia kwa Gamondi, kocha wa Simba atabakia kwa kocha wa Simba. Viongozi wa Simba atabakia kuwa viongozi wa Simba na plani yao ya mechi, na benchi la ufundi la Simba litabakia kuwa benchi la ufundi la Simba, la timu ya taifa, la timu ya taifa. Kwa hiyo huwezi ukamjaji mchezaji kwa kile alichokifanya timu ya taifa, basi atakuja kukifanya na huku.
Kuzungumza kuhusiana na Yakubu Suleimani, tatizo la kutokuwa na stamina kwenye miguu limeongelewa kwa kiasi kikubwa, na yote hayo yanafananishwa na Musa Pinpin Camara namna ambavyo wanafanya makosa yamekuwa mwendelezo GB. Wasiwasi umeanza kuwa mwingi na baadhi ya wachambuzi pia wameanza kuzungumza kwamba Simba kazini kwenu kuna kazi, ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa kile ambacho anakionyesha Yakubu Suleiman.
Kwani mpaka sasa hivi kashacheza mechi ngapi Yakubu Suleiman za kimataifa?
Mechi nyingi alicheza CHAN, pia ubora wake ukaonekana.
Kama tatu nne hivi nafika. Ligi ya mabingwa msimu huu dhidi ya Nsingizini,
Simba imefeli?
Simba haijafeli.
hajaruhusu goli kwenye mechi zote.
Basi hajaruhusu goli. Sasa shaka liko wapi? Si umeelewa eh? Yaani swala la kutengeneza CV ya golikipa, sawa eh? Simba hata huyo Kamara alivyokuja hakuna aliyezania kwamba Kamara atakuja kuwa kipa bora Tanzania au Kamara atakuja kuwa muhimili wa Simba. Sawa, alivyokuja Simba na ndipo hapo hapo alikuwa namba 2 katika timu ya taifa ya Guinea, lakini alivyokuja Simba kawa nini? Kawa Guinea 1. Na hata Simba amekuwa Simba, sawa eh? Kipa namba 1, sawa, katika nini? Katika kuitumikia timu ya nini? Timu ya Simba. Kwa hiyo hata Yakubu ametoka JKT, huyu ni Tanzania 1 na alikuwa vile vile JKT 1. Kwa hiyo amekuja ndani ya Simba, golikipa ameumia, amepata nafasi, yeye ataitumikia timu, na ndio maana magolikipa pale wako wangapi? Wako wanne. Kuna Yakubu Suleimani, kuna Kamara, alafu kuna nani? Kuna Hussein Abeli, alafu kuna yule mtoto under 20. Sawa. Na hata yule mtoto under 20 anaweza akaja akakupa kitu. Kuna msimu Manula aliumia, si umeelewa? Beno Kakolanya naye aliumia. Golikipa alidaka nani? Salidaka Ali Salim. Robo finali ya klabu bingwa. Sasa tunaenda kucheza na timu namba 1 barani Afrika, Wydad Casablanca. Golikipa ni Ali Salim, akatengeneza clean sheet hapo. Sawa. Tukaenda away akafungwa goli moja tu na tukaenda tukatolewa kwa mikwaju ya penalti. Ali Salim huyo huyo akaja akacheza dabi tukashinda 2-0. Ali Salim huyo huyo. Umeelewa? Si umeelewa? Ali Salim huyo huyo akaja kucheza mashindano makubwa ya African Football League. Si umeelewa? Na udogo wake huo huo yeye ndo akawa kipa. Sawa? Anayecheza ndani ya Simba katika mashindano makubwa ya African Football League, Arsene Wenger akiwa jukwani.
Rais wa FIFA akiwa jukwani. Sasa wewe leo unamshangaa Abeli kupata nafasi au Yakuba? Mbona Yakuba ni mkubwa sana kuliko Ali Salim?
Kwa wasiwasi uondoke kwa wanasimba ambao wanahisi
Wana Simba hatuna wasiwasi wowote. Tuna wasiwasi tuna golikipa wetu, sijui lini atarudi na akirudi atarudi vipi. Lakini sio kwamba timu ya Simba eti itakosa golikipa kufanya nini? Wa kukaa langoni na kuiweka Simba katika mikono salama. Sisi shaka hatuna juu ya hilo.
Taarifa umezipata GB64 kuhusiana na Young Africans, mchezo wa kirafiki. Wamechakazwa kwa magoli mawili.
Yanga ameiga. Simba amecheza na JKT akaomba mechi ya kirafiki. Yanga akacheza na KMC akaomba mechi ya kirafiki. Kwa hizi ni mechi za vipimo kuelekea kwenye mechi za nini? Za kimataifa. Simba ameshinda goli 6, Yanga amefungwa 3-2. Ila mimi nilichofurahi, swaiba wangu mzee wa Chelsea Barakonte amefunga goli. Yaani ndio kikubwa yeye. Hicho ndio nilichofurahia.
Licha ya kufungwa lakini umefurahi.
Amejifuta na alivyofunga alifanya hivi. Ametoa gundu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi juu ya nini? Juu ya hilo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Yanga wanatuendelea kutuhakikishia kwamba bado performance yao haiko fit kufungwa.
Hapana, ni mechi za kirafiki. Mechi za kirafiki huwa kwa kawaida sawa, zina mambo mengi. Mwalimu anaangalia vitu vingi. Sawa. Mwalimu huenda akawa anataka kuangalia, sawa, akimchezesha huyu, akimchezesha huyu anachezaje. Sawa. Kwa hiyo uwezo ukaichukulia moja kwa moja kwamba ile mechi basi Yanga atakapokutana na Farabati atacheza vile. Wachezaji wengine wako timu ya taifa, wengine hawakucheza, wengine wamepumzishwa, wengine wanaangaliwa. Yaani ile ni mwalimu anaangalia kikosi chake. Kwa hiyo uwezo ukachukulia kwamba tayari eti kwamba Yanga amefungwa na KMC basi hata Farabati anaweza akaja kumfunga Yanga. Hicho kitu hakipo.
chuma 6-0 dhidi ya JKT. Pantev anaendelea kutuaminisha nini GB kwenye hili?
Unajua mpira una vitu vya ajabu sana. Wiki hiyo hiyo Simba ametoka kucheza na JKT. Sawa eh? Kwa upinzani mkubwa Simba anashinda goli 2-1. Sio, umeelewa eh? Alafu juzi jana wamecheza mechi ya kirafiki. Sawa eh? JKT amefungwa goli ngapi? Goli 6. Kwa hiyo ligi itabakia kuwa ligi, mechi ya kirafiki itabakia kuwa mechi ya kirafiki. Sawa eh? Ligi kila mtu anajua anaenda kufanya nini. Lakini mechi ya kirafiki kila mtu anaenda kuangalia aina ya wachezaji atakaotumia, aina ya mpira atakaotaka kucheza. Ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo usichukulie kwamba zile goli 6 basi ndio zinaweza zikawa tukaenda kuwafunga Petro Atletico hivyo, tusiamini hivyo.
Anasema Mpanzu amezaliwa upya.
Mimi nataka nionyeshe kwenye mashindano ya kimataifa. Sawa, ni kule mimi ndo napomsubiria. Sawa, sio mechi na JKT. Bado mimi nataka nisubiri mechi mashindano ya kimataifa. Mpanzu wangu yule ninayemjua mimi ndo huyu sasa hivi amerudi.
Karibu, tuko hapa na GB 64. GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Mimi niko vizuri yani, niko poa kabisa yani.
Na kuona GB kubwa zaidi, tuende tukazungumze hila hapa. Kuna taarifa tayari ilitoka kuhusiana na Musa Pinpin Camara kuwa nje kwa wiki 8 hadi 10. Tegemezi sasa ni Yakubu Suleiman, ambapo hapo jana amezua gumzo, watu wengi wameanza kumsema kwa kile ambacho kimetokea. Ameruhusu magoli ambayo yameonekana kuwa ni magoli yake makosa binafsi. Doubt imeanza kuwa nyingi. Simba mtafanyaje ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuanzie kwanza hapo GB 64.
Mimi nadhani timu ya taifa hakuna Lucien Deroko.